Taarifa kwa umma. Ufafanuzi kuhusu upotoshaji juu ya uchapishaji wa karatasi za kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imebaini kuwepo kwa taarifa ya upotoshaji kuhusu mchakato wa zabuni ya uchapishaji wa karatasi za kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na jina la mzabuni aliyeshinda zabuni hiyo. Taarifa hiyo potofu iliyonukuliwa kwenye vyombo vya mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii imetolewa na Katibu Mkuu wa Chadema Bwana John Mnyika wakati alipokuwa akiongea na vyombo vya habari. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 b na d ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 imepewa mamlaka ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais, wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa upande wa Tanzania bara. Ili kuweza kutekeleza jukumu hilo, tume imeweka mipango na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba vifaa vya uchaguzi vinapatikana mapema, vinahifadhiwa vizuri, vinafungashwa kulingana na uhitaji na vinasafirishwa katika hali ya usalama hadi kwenye vituo vya kupigia kura. Katika kufanikisha azma hiyo, tume iliandaa mpango wa manunuzi wa vifaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa mujibu wa kifungu cha 49 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya ununuzi ya umma sura ya 410 ikisoma pamoja na kanuni za GN 446 ya mwaka 2013. Tangazo la fursa za zabuni kwa ujumla, General Procurement Notice, liliwekwa kwenye tovuti ya Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA. Ilikuwa tarehe 2 Julai 2019, tarehe 2 Julai 2019. Lakini ilirudiwa tena tarehe 13 Disemba 2019 hilo tangazo likiwa katika mfumo wa TANEPS. Vile vile tume ilitangaza kwenye gazeti la serikali la Daily News la tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2019 kwa ajili ya kuufahamisha umma kuhusu fursa za zabuni zitakazotangazwa baadaye na tume. Umma ulifahamishwa ni pamoja na viongozi wa vyama vya siasa wakiwemo wale wa chama cha Chadema. Katika mpango huo wa manunuzi, jumla ya zabuni 47 ziliorodheshwa ikiwemo zabuni namba IE/018/219-20/HQ/G/GE tenda namba 13 inayohusu uchapishaji wa karatasi za kupiga kura. Njia ya kumpata mshindani ilitangazwa ni ya ushindani wa wazi wa kimataifa, International Competitive Tender. Hivyo zabuni hiyo ilitangazwa na PPRA tarehe 9 Machi 2020 kwenye mtandao wa TANEPS, ikarudiwa kutangazwa na tume kwenye gazeti la Daily News la tarehe 10 Machi 2020 na baadaye gazeti la kimataifa The East Africans la tarehe 14 Machi 2020. Ufunguzi wa zabuni hiyo ulifanyika tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2020 na jumla ya makampuni yaliyoshiriki yalikuwa ni matatu. Yote yalitoka nje ya nchi kama ifuatavyo. Kampuni namba 1 ilikuwa ni MS Renform CC ya Afrika Kusini, MS Elans Products Limited ya Kenya, MS Arguea Printing and Publishing LLC ya Dubai. Baada ya zabuni kufunguliwa na kufanyiwa uchambuzi, mzabuni MS Renform CC wa Afrika Kusini alitangazwa na mamlaka husika PPRA kuwa mshindi. Alitangazwa na PPRA kuwa mshindi. Hivyo mzabuni aliyetajwa kwenye taarifa ya uzushi au ya kizushi kwa jina la Jamana Printers hakuhusika popote kwenye mchakato huo. Huo ni uzushi kama uzushi mwingine uliozoeleka. Taarifa hiyo potofu imenukuliwa pia ikituhumu tume kwamba haikutoa taarifa kwa umma kuhusu mshindi wa zabuni ya karatasi za kupiga kura. Tume inapenda kufafanua kuwa wajibu wa mamlaka ya kutangaza washindi wa zabuni za umma kwa mujibu wa kanuni 235 na kanuni 236 ya GN 446 ya mwaka 2013 iliyoandaliwa chini ya sheria ya manunuzi ya umma.
sura 410. Mwenye wajibu huo ni mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma ambaye anaitwa PPRA, ambayo huyaweka matokeo wazi ya washindi wa zabuni kwenye tender portal inayopatikana kwenye tovuti yake www.ppra.go.tz. Kwa hiyo ukienda huko utaikuta hata hiyo tenda ipo huko. Lakini pia inaweka kwenye jarida lake la Tanzania Procurement Journal. PPRA ilifanya hivyo na mshindi wa zabuni hiyo alitangazwa kwenye tender portal na jarida hilo ambalo lipo wazi wakati wote kwa umma. Na hayo yalifanyika na mshindi akawa amepatikana na alitangazwa huko. Hivyo tume inasikitishwa na taarifa hiyo potofu inayoishutumu tume kutoishirikisha kamati ya kitaifa ya manunuzi na logistics ambayo inajumuisha wajumbe kutoka vyama vya siasa katika hatua zote za manunuzi ya vifaa vya uchaguzi. Tume inapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba umma ufahamu kwamba mchakato ya manunuzi ya umma inasimamiwa na sheria za umma sura 410 ambayo haitoi nafasi kabisa kwa kamati nyingine yoyote zaidi ya bodi ya zabuni ya tume kusimamia mchakato wa manunuzi, kuanzia kuitisha zabuni, kupokea zabuni, kuzifungua zabuni, kufanya uchambuzi na kuidhinisha mshindi. Hivyo kamati ya manunuzi na logistics ya kitaifa inahusishwa tu chini ya dhana ya uwazi, sio kisheria, ni chini ya dhana ya uwazi na ushirikishwaji ambapo inaweza pale inapobidi kutoa maoni na ushauri kwa tume. Pamoja na nia njema ya tume kuvishirikisha vyama vya siasa kwenye eneo la upatikanaji wa vifaa vya uchaguzi kwa ajili ya kupokea ushauri wao, vyama vingine kikiwemo chama cha Chadema havikuteua majina ya wagombea wajumbe wa kuunda kamati ya kitaifa ya manunuzi na logistics, licha ya vyama hivyo kuandikiwa barua na tume tarehe 30 Juni mwaka 2020. Hadi siku ya kikao cha kwanza cha kamati hiyo kilichofanyika tarehe 8 Oktoba, chama cha Chadema na baadhi ya vyama vingine vilikuwa havijateua wa kuwasilisha kwenye tume majina ya wawakilishi wa kuunda kamati hiyo ya kitaifa ambayo imeanza kufanya kazi kwa muda mrefu, imepokea vifaa vingi na inasimamia usambazaji wa vifaa. Mwenendo huu wa vyama vya siasa umesababisha kuchelewa kuanza kwa wakati shughuli za kamati hii. Tume inawataka wananchi kuipuuza taarifa hiyo potofu ambayo inalenga kuleta taharuki kwa jamii kama kawaida. Aidha, tume inapenda kutumia fursa hii kuhakikisha wananchi kwamba maandalizi yote ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2020 yahusuyo vifaa yamekamilika kwa kiasi kikubwa. Kazi inaendelea sasa kuvipokea na kuvipeleka vifaa hivyo kwenye majimbo ya uchaguzi, na kama mnavyojua leo ni tarehe 12 Oktoba na uchaguzi ni tarehe 28 Oktoba. Kwa hiyo tumebakiwa na siku chache kabisa, lakini wahakikisheni kwamba maandalizi yanakwenda vizuri. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa hiyo inavishauri vyama vya siasa katika kipindi hiki cha kampeni vielezee sera za vyama vyao kuwanadi wagombea wao badala ya kujikita katika kueneza taarifa za uzushi zenye lengo la kuleta taharuki. Asanteni kwa kunisikiliza.